And he's a very special guest of SportyFM to tell us who he is and where he come from.
Ndio.
Ladies and gentlemen, your guest.
Thank you guys for having me.
Mhm.
My name goes by Nick Makaveli Mwangi. Ring name najulikana kama Assassin.
Eh?
Piga hii watu.
Najulikana kama Assassin.
Mm.
Daddy ni boost pia mimi kidogo.
Na sikupatiwa na mama yangu,
Mm. Mhm.
Aha.
nilipatiwa na mafans na pili ilitokana kulingana na vile nilikuwa nafanya kwa ring.
Mhm.
And of course, I'm the first African and first Kenyan professional boxer to be ranked in Middle East and East Asia and West Asia and full of Asia.
Mhm. Mhm.
I'm the only boxer from Africa and Kenya to be ranked number 1 in Asia. I'm the first Kenyan professional boxer, international boxer, to have the WBA Asian belt in 2019, 2020, 2021, and 2022.
We. Wewe mtu wangu.
Mm.
And then
Unafagia kufagia.
alafu nikatolewa hiyo belt because of the politics ya boxing. And then I'm also the first Kenyan and East African professional boxer to win a fight in West Africa.
Wow.
Ukule kuna ukora.
Mhm.
That I could suggest.
Mm.
And despite that ukora, we bado ulitoboa.
Nilipiga mtu wao
Ehe.
Mhm.
wakashindwa kumtetea.
Oh.
Oh, mangumi ziliongea.
Yes, to a point that towel ikarushwa.
Mhm.
Ikarushwa.
And that was not the first one.
Tawe likirushwa, it is in everybody's knowledge that huyu jamaa ameshashindwa.
Ashashindwa. Yes.
Wanakuibia bado hiyo?
Ayo
Hawakunibia.
Oh.
alishindwa kuiba hiyo.
Hiyo walishindwa yes.
Hiyo walishindwa kuiba.
Oh.
I've done it first. I did it first and I did it the second time. Yes.
Ulifanya karibu nikumbuke ngoma Whitney Houston bana. I'm doing it my way.
Now, vile mi nakujua.
Yeah. Yes.
Eh? The little I know, there is a question that lingers in my mind.
Yes.
Hii jina Makaveli ni original birth certificate name ama ni matupak tupak zako zilifanya hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Hii jina nilipatiwa nikiwa high school.
Okay.
Unakumbuka wase wakiwa form 1, mlikuwa mnaendaga, kuna wenye walikuwa na ripoti shule, the first batch.
Mhm.
Mapema ile.
Mm.
So I was the first batch wenye waliripoti shule. So hiyo time wase walikuwa na kam shule, kulikuwa na parade siku moja, I think ilikuwa on a Friday.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambiwa let's introduce the form ones wenye wamekuja.
Mhm. Mm.
Can you sing for us one song?
Mhm.
Hiyo time sikuwa nalinganisha, sikuwa na differentiate between singing and rapping.
Singing and rapping.
Mhm.
Ehe.
Nikaimba ngoma ya Tupac ya Dear Mama.
Tupac. Aha.
So kila time maform 3 wanaulizwa what's the meaning of this song,
Mm.
Ehe.
wanasema Makaveli.
Mm.
Ehe.
Wanaulizwa what's the meaning of this,
Mhm.
Makaveli.
wanasema Makaveli.
Mm. Mm.
So kutoka hiyo siku jina yangu ikaitagwa Makaveli.
Mhm.
Hivyo hivyo.
So ikasahaulika hata jina yangu real kila mahali, hata ukigoogle hakunaga jina yangu
Oh.
Yeah.
Mm.
original ni Makaveli.
Makaveli.
Yes.
Makaveli. And what about the name Assassin? What does it represent about you in the ring?
Yeah, about you, yeah.
Mm.
If you go to the real definition of assassin, ni killing with a plan.
Mm-hmm. Ooh.
Sindio?
Mm.
So I usually have a plan when I step in the ring from the word go until nimalize fight yangu.
Mm. Mm-hmm.
Aya, sasa let's start. Umezaliwa Kenya?
Born and raised in Ruiru.
Aha.
Mm-hmm.
Yes.
Oh, okay.
Yes.
Mm-hmm.
We ni mtu wa Ruiru Thika Thika.
Mimi ni mtu wa Ruiru Thika Thika.
Baka muiseme na ala na ero ndo najua nyinyi wa huko.
Mm-hmm.
Mimi ni mtu wa Ruiru, Ruiru ndani.
Ndio. Ndio hiyo sasa.
Ruiru Thika Thika.
Ruiru ndani.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Now, how did you start your boxing?
I started boxing back in 2006. I used to play football.
Ala.
But nilikuwa mdogo sana.
Physically.
Yes.
Okay.
And then by then, kama unaweza kumbuka ball kitambo, kulikuwa na team kibao. Kulikuwa na team ya Mafisi, kulikuwa na team za Kamagera,
Yes.
Mm-hmm.
team ya upcoming. Team ya Kamagera ilikuwa mbaya sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwa ni ya wale mafisi wabaya.
Oh.
So kila time na nilikuwa mpoa ball.
Wewe ni wa Ruiru kweli. Hizo ni timu gani hizo? Ya Kamagera.
Kitambo.
Kamagera wako na timu yao.
Na Ruiru ndani, kulikuwa na timu ya Ruiru ndani, kulikuwa na Ruiru Youth.
Ndio.
So by then nilikuwa mdogo sana. By then tumecheza na Kachi, Kahata.
Oh.
Tumecheza na Kachi Kahata.
Wanyabura.
Yes.
Anakujua?
Huo ni kama ndugu yangu na wengine wengi.
Safi kabisa.
Nakwambia ukishataja Ruiru, Kahata unajua ni wa Ruiru.
Mm.
Ala.
Si wa Thika.
Ndani.
Oh.
Ndani,
Sasa ana insist Ndani.
Ndani.
Aya, unajua kuna Ruiru na Ruiru ndani.
Ndani.
Kuna watu wa kukam. Kuna watu wa Ruiru wa kukam na wakuzaliwa.
Ah. Kina Louis, these ones. Huyu kule anaishi sahii. Hakuzaliwa huko.
Of course.
Kwa hivyo
Hiyo mtaa ilikuwa exist.
Like, mtaa imekuja.
Wewe ni wa kukam.
Wewe ni wa kukamu.
wewe ni wa kukam.
Kubali.
Sasa wewe ni kama hapa pale unaishi sasa.
Pale naishi sahii ni wa kukam.
Ah, si ndio hiyo tu.
So ulianzaje blow? Sasa kama
So, juu nilikuwa naonewa sana, nilikuwa naona nikipigwa. Makonkodi walikuwa wabaya by 10. Unajua walikuwa watu wa kukula zile mavitu zao. So akiingia kwa grao hataki kutambua. So I had to do something besides sports to defend myself.
To counter.
So siku moja nakumbuka kocha akiniambia timu yetu ina mtu anaweza cheza hii fight na kuna Kenya, na kulikuwa na novice, Kenya National Novice Open.
Kuna ka novice competition.
Yes.
Kuja hata kama utapigwa, at least ukuwe na mtu ametu represent.
Mtu ameparticipate.
Na mimi nilikuwa mtu wa revenge.
Ala.
Vile nilienda nikapigwa kama mwizi. And then my coach told me, I remember that day, coach told me, you know what? The guy who you fought is a recognized boxer.
Oh.
Oh.
So what we can do, we can go back, train, because umemaliza round zote, and you can win that
You
Na ulienda naye
fight.
actually you went the full length
round zote?
Yes, Sijapigwa knockout.
as a novice. Ndio nakwambia hiyo ilikuwa bout yako ya kwanza na ulienda na mtu amepigana round zote.
Yes. Yes, alikuwa ameenda, yes, alikuwa ameenda hadi intermediates.
Buda, you are meant for boxing.
Coach akanidanganyilia akaniambia, let's go back to the gym.
Yes.
We go back to the trenches, train for the next fight. If you win the fight, stop boxing. And that was my plan. Nienda ni
Ati if you win?
Uache.
if you win the fight, you do your revenge,
Wachana na boxing. Yes, umemaliza.
Achana nayo.
forget about boxing.
Mission fulfilled.
And that was my plan. So what I didn't know by then, because in Kenyan boxing rules, ukishinda fight you go to the next level.
Yeah.
Huko alikuficha hiyo news.
So mwenye yes. So mimi nilikuwa najua mwenye tulipigana yeye ndio nitarudia. But then I was young. So vile nilienda kutrain, nilitrain the same fight, but sikumpata.
Okay.
Nikapata mwingine.
Walikupa different opponent.
Yes.
Ah, walikucheza.
Cause ule si alienda. Ule ashaenda the next level.
Yes.
Yes.
Akanipiga tena.
Huyo wa pili.
Yes.
Okay.
Nikabidi sasa nimeamua I'm putting hard work now on this fight. On this.
Si tayari, according to me, tayari ukishapigana hiyo vita mbili ulikuwa ushaanza kuwa professional boxer bila kujua mentally.
Yeah.
Mentality yangu ilikuwa ni kuwe footballer, si boxer.
Okay. Hii ulikuwa unaifanya ndio ukave ile timu yenu ya masijui kina nani.
Yes, ya boxing.
Na pia usikuwe bullied huko na mama Kanga na Makonkodi.
Mambo ya ball. Yes.
Ndakwe booster wa team.
Haya. Haya.
Anytime kuna zogo
Yuko.
Naweza, yes.
wanaweka Nick mbele.
So fight ya tatu pia nikapigwa.
Eh.
Mtu wangu ulianza vibaya.
So ndio nilikam sasa kuanza kusoma rules za boxing, and that was after the second year. Nikakam kujua all the fighters, all the boxers that I fought, they are on the next level. Unless I train hard and move to the next level, there's no way I'm gonna fight them.
Hautawezana nao. Ongeza.
So ni wewe ndo ulikuwa unawekwa kwa hiyo level next kupigana nao sasa. Wakienda next level wanaletewa Nick sasa.
Mwingine.
Wewe ndio kwa platform.
So I had to train hard and
Yes. So now that umeanza kuresearch kuhusu boxing sasa, hiyo love ya boxing ishaingia na wewe hujajua.
sasa nimeanza kuwa interested. And then I remember by then my mom passed.
Oh, pole.
So nikaacha boxing kidogo and then nikaitwa Kenya Prisons 'cause coach wa Kenya Prisons alikuwa anaona nikifight.
Washa kucheki.
Akaniambia ni aje, kuja ukuwa na trainer sisi, you can do better, we can train you better. Na hapo ndio opportunity yangu sasa iliona, nikaanza kurise, and the next fight nika represent Kenya Prisons, and the rest is history. Nika train, nika train, nika train, yes.
Ndio, as they say.
And yeah.
Now, look
Lakini kuchukua job Piri.
Walinitenda mzee.
Eh?
Aya.
Walinitenda. Nilifightia, nilichezea Kenya Prison for 5 years.
Unajua nimesikia akisema piri na shindo sasa ni prefect.
Kenya Prisons.
Prisons.
Unajua mimi naishi hapo prison,
Sasa wewe unaongea kama mtu
Wanaitwa
sasa Piri.
wa Ruiru na mimi ni wa wapi?
Sasa mimi naishi prison hapo. Kwa hivyo sasa mimi Piri, Piri.
Mnaongea kihome.
Kwani wewe unatoka wapi Okusimba na ushikanishi?
Kenya Prisons Piri.
Si poleni.
Piri ndio poa na boxing. By then Piri ndio ilikuwa still hata sahii wako poa in Kenya na Kenya Police, chafua chafua.
Okay.
Chafua najua ni wa deadly sana.
Chafua chafua wako poa na Piri. So nilikuwa na fight nikijuaga ndachorwa. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, kuwa karao.
Oh, uko na target.
Yes. Wakani disappoint, but still mi ushukuru sana because they give me that platform. They taught me how to be strong na not never give up again. Hiyo ni kitu mi huambia my youth wenye wana come up, hata milango gani zifungo ujuagi, unaweza kumbe God amekuweka place huko ndio milango zako zifunguke place ingine. Wewe unabishania place huko, God amechora story zingine.
Unaona? So milango zangu mimi nilikuwa nafikiria nitachorwa piri. Piri wakanitoka. I was frustrated, I think, for 6 months. Ndio nikapata na Ghana coach alikuwa wa Kenya Armed Forces. By the way, ilikuwa inaitagwa Afaba.
Ehe, afaba.
Wacha saa hii.
Najua Faba, eh.
Yes. Akaniambia naweza kuwa nakuja niwachezee. Afaba niliwachezea, I think nilicheza mwaka less than, actually less than a year. But nilikuwa promise ndapata job. Ndio ile shughuli yetu nakumbuka ya Kenya na Al-Shabaab ikaanza. Kila kitu inakuwaga na reason, yes.
Sababu.
Vile Al-Shabaab ilianza kupigana na Kenya, kila kitu ikakoliwa off. Hadi wana spoti.
Kila
Kila mtu lazima angerudi kwa nini yake, kwa kambi yake.
Ndio.
That was in 2011.
That was 2000 and yes.
Yeah.
Uko na, yeah, unakumbuka, yes.
Akajamaa ketu ka statistics yako. Usimuone hivyo.
Unakumbuka, yes.
So
We.
ilikuwa tu siende forces.
Ilikuwa tu nisiende forces. And I thank God. But then I don't regret now.
Okay.
I really thank God siko kwa forces, but they gave me a good platform and they made me who I am today.
Good platform. Hiyo nao hujasahau.
And hadi wa leo mi hushikiliana nao.
Hao ndio walitumika kama platform ya kukuelevate.
Na ndio hapa sasa niko juu yao. Na sitawahi waibisha, na sitaisema ati Kenyan Boxing Fraternity walinifanya vibaya. Kuna hata maboksa wengine wamekuwa kwa forces na wameenda nje. Na unajua in Africa vile anasemaga, in Africa kuna ile ni kama culture ya boxing. Lazima ukuwe kwa forces. Because kwa forces ndio kuna opportunity mob na macoaches poa wako kwa forces.
Ndio pata opportunities, yes. Wako huko.
So kama unataka kupitia kwa mikono poa, lazima upitie kwa forces. But still kuna macoaches pia raia wako poa pia. Unaona? But pia pale kwa forces ndio unaonekana. You never know what will come up. Unaona? Yeah.
And now looking back, which fight truly announced Nick Makaveli into the boxing world?
So niliendaga Dubai 2012. Niliitwa kwanza kuwatch. Niliitwa kama sparring partner wa msee. Kwa gym. But nikaambiwa nikifanya poa they might reconsider me stopping working for as a assistant trainee wa maboksa wale wengine kama sparring partner. So unaona umeitwa kusaidia watu, unapiga wenye umeambiwa kusaidia. Kwa hiyo fight ilikuwa grace period hiyo fight ilikuwa ina happen, nakumbuka ilikuwa in Abu Dhabi ya Thailand. So I was to be a sparring partner of one specific boxer who was fighting for Dubai. Vile camp ilianza, coach akaona, huyu mjamaa ako poa. Si tumweke kwa hii card. Hivyo ndio nilipewa kadi, but kadi yangu ilikuwa swing card. Swing card inamaanishaga you can be anywhere between the fight. Unaweza kuwa hata msee wa mwisho kufight, fight ikiisha, si lazima uonekane.
Okay. Aha.
Oh.
But ni wale wase wako, wale macoach wako hapa na mapromota waone if you can do better.
You can do.
Okay.
So hivyo ndio nilipatia go chance, nikaenda nikafight. Hata hakuna mtu alijua ama nilipiganaga. I think wale wase walijuaga ni Kenyan Boxing Fraternity, wase wa KPBC, because nilikuwa nimeomba, nimeapply nini yangu, license yangu. Nilikuwa nimeapply license yangu.
Okay, hapa. So wanajua wewe ni boxer wa.
Yeah, so walikuwa wanajua. So pia wao walikuwa wanajua Makaveli ana fight, but hawakuwa wamefuatilia sana. So vile nilishinda hiyo fight, ndio sasa jina yangu ilijulikana.
Ndio interest.
Interest ikakuja.
Yeah. Yes.
Hapo ndio Louis alikuwa anataka kujua
But
Yeah.
Yes.
ilianzia hapo.
Ilianzia hapo.
come to think of it, hapa ndani ya Kenya, did you fight amateur?
Yes, I fought amateur. Yes, I fought for almost 6 years.
For like how long? Okay.
Ooh.
Yeah, 6 years, yeah.
And how did you do in the amateur rankings?
The local amateur rank.
The first six fights nilipiga go zote. Yeah. I don't lie about that.
What an introduction.
Yes.
Introduction to the Kenyan boxing.
Ah, hiyo ni lazima, bro.
Nilipigwa.
Baptism with fire.
Hadi nilipigwa, sikia
Nilipigwa vibaya sana.
Ah ah. Unajua ukitaka kujua boxer, boxer usema boxer anakwambia alipigwa.
Anajua.
Ati mazee ilikuwa kidogo tu, huyo si boxer.
Nilipigwa kwanza fight yangu ya tatu. Nakumbuka nilipata na mtu wa either alikuwa ametoka Ololo
Ama Kongo.
ama Ukongo.
Tunajua.
Alinipiga na alikuwa mchafu na hakuwa anashtuka na hakuwa anatulia. Alinipiga from first round Hadi round ya mwisho.
Ndio mwisho. Ni kama ile
Ulicheza round ngapi? 4?
Round tatu.
3?
Ni kama ile Alfayo na Majembe. Vile
Sasa ile ilikuwa boxing, ile ni umakanga tu.
Ile ni show off.
Ah, ile si boxing.
Thank you.
Ile ni show off.
Huyu alituletea hizo vitu hapa bwana. Za social media.
Hiyo ni show off.
Hiyo si boxing.
Now
But wanafanya poa.
Yeah, wana promote the sport, yeah.
They're doing good. Kama wanaweza patiwa platform, hakuna mtu mwingine anafanya hivyo.
Yeah.
Wanaweza pata kitu poa 'cause they can earn a living through that.
Yeah.
Hata kina Jake Paul, Jake Paul hakuwa boxer. Hivyo ndio naambiaga watu.
Louis alituletea hiyo story ya Jake Paul hapa.
Eh,
YouTuber.
Jake Paul lakini bwana walimvunja jo mara mbili.
Kwa sure.
Ni kucheza na boxer.
And since umekuwa in the amateur, okay, stage for 6 years, how would you describe the state of professional boxing and amateur pia tu as well in Kenya?
Hapa kwanza,
Amateur boxing kwanza.
Amateur, okay, amateur in
hapa Kenya. How is
Tupande tu step by step.
Kenya.
So amateur in Kenya.
Yeah.
Yeah, how's the state of amateur boxing?
In by then ama by now?
Mpaka saa hii unajua
Mpaka
Mpaka sahi.
hata kama umetoka unajua hii stage yetu ya amateur boxing ya Kenya.
sasa wewe hiyo imekuwa ni journey yako, so you know.
You've been there.
Okay, by then, what I would say by then, haikuwa poa 'cause kulikuwa na competition moja ilikuwaga kubwa, 'cause honestly talking, by then mi nilipataga ile jeshi ya now the retired boxers wenye wamerepresent Kenya to the fullest. I'm talking about the likes of Okwiri, akina Benson Gicharu, akina Nick Okoth, Nick Abaka, kuna mwingine alikuwa anaitwa Moloyo kutoka Wameru.
Captain.
Wale walikuwa wabaya. Wale walikuwa wabaya na ungepatiwa chance kama huwezi bishana na wale. Na wale walikuwa na experience. By then I was still young. Wale walikuwa na jina. What I will say, they were good.
They were good.
Na huwezi bishana na mtu ako poa, ako na experience na he knows what he's doing. And then walikuwa na exposure. Unajua mtu ametoka nje, hata kuingia kwa ring, unaona vile anaingia kwa ring, confidence inakwambia.
The body language yake tu ishakuonyesha huyu ni mtu anajua yeye yuko hapa anafanya nini.
By then mimi hata sikuwa najua rules.
Yes. Okay.
Unaona? Yeah.
Ni ngumu kucheza sport na hujaielewa.
Unaona?
Eh?
Yeah.
Ulianza, so when did huku hii sport huku ichukua ukiwa mtoi? Unajua tumekuwa tukiongea kuhusu jamaa moja aitwa Mondo Duplantis. Huyu jamaa unamwona hapa kwa screen. Huyu boy alianza hii pole vault yake, anaruka ile, unajua ile kimina kijiti alafu anaruka kiunzi pale.
Yeah.
Alianza akiwa 3 years.
Asi kwanza nikiwa mtoi.
So unanielewa vile ninasema?
Yes.
Miaka 3 ashajua ile kitu anataka.
So mi nimesema nilianza na ball.
Ehe. Boxing sasa.
But boxing nilianza 2006.
How old were you? You were in your teenage. Yeah.
Yes, nilikuwa mdogo, nilikuwa 12 years.
18.
No.
Okay.
Ooh.
Ulikuwa hujafika hata teenage?
Yeah, nilikuwa 12. No.
Basi pia umeanza kitambo mtu wangu. Uko sawa?
Umeanza kitambo,
Nilikuwa 12 years. Yeah,
I like that.
but and by the way, ukikuja kuanza amateur boxing, ulianzia weight gani?
nilikuwa 12 years. Nilianzia, ilikuwa flyweight.
Aha.
Nilianza 50, 50, 51.
51 kg.
Ilikuwa flyweight ama, yeah, nilikuwa flyweight, nilikuwa 51. Nilikuwa mdogo.
Hiyo ni wewe ni mdogo.
Nilikuwa mdogo. Manze nilikuwa mdogo hadi kwa ball ungeona ulikuwa nafikiria msichana mchezo. Nilikuwa mdogo.
Lakini kama Jacob Kelly alicheza kwa boli ya Kenya.
Ndio alikuwa kadogo.
Jacob Kelly alikuwa poa.
Lakini si alikuwa mdogo.
Best ya kachi mbaya.
Ni best yangu.
Lakini hakutumia hiyo kama excuse, alichapa hiyo ball.
Mpaka timu ya taifa.
Confidence.
Unajua pia kwa sports vile mimi naweza sema experience matters a lot. Experience. Alafu ukiwa na mtu anakushikilia mkono, anakulead, that's the best thing. By then I was lost. I was a lost sheep.
No role models.
Hakuna, nimetoka ball, niko boxing na hakuna mtu ananishika mkono ananiambia.
Jo. Umeingia sport ingine jo. Na umeenda pale kuwakilisha tu ati ukave space. Ulikuwa umekava sijui nini, umeambiwa uende
Siku hata wa kufight.
Naweza taka sana kujua ukitoka amateur uliingiaje pro, but just for a second I pay some bills, alafu I'll be right back with you.
Acha
Yeah, and now ladies and gentlemen, we are back in the first interview of the year on SportyExpress, and we have in studio
Nick Makaveli.
Nick Mwangi Makaveli, the best of the best is in the house today. And you know what? There won't be any music this hour. Trust you me, you've got the whole hour to yourself, Nick.
Sawa, tuko na Makaveli. Sasa tunataka muziki gani?
Yeah. Nataka mziki gani ingine?
Tunaweza rapiwa hapa sahi sahi.
Si ndio?
Hebu gusa kidogo.
Uliamuaje kwenda ala?
Hebu tugusie kidogo.
All eyes on me. Tuimbie hiyo.
Aimbe ile aliimba siku ile aliambiwa aimbe.
Wait, he's not a singer, this is a boxer.
We ngoja kwanza.
Oh, okay.
Nitaharibu nini? Nitaharibu studio.
Unaharibu studio nini na hiyo ndio kitu ya kwanza ulifanya shule?
Nitaharibu studio. Mnataka hizi mic ziharibike?
Eh.
Now, Nick,
Yeah.
kuna unatoka amateur unaenda pro. How was the transition?
So vile nimekwambia nikitoka, vile niliona KDF wameenda fight. By then walikuwa armed forces. Wameenda fight. Nikashindwa. By then nilikuwa nazoga nguo wadhi. Mimi ni mtu wa wadhi.
Tuko hapa wawili.
Amuko uko peke yako.
Nimeuza nguo wadhi sana. So by then vile niliona Piri wamenichuja, jeshi walikuwa wanishikilia mkono, wameenda fight. So what do I do? Nikaamua kushika wadhi tena, kuingia wadhi. Nikashika wadhi, nikashika wadhi. So hiyo time ya Dubai ya opportunity ikitokea, haikutokeaga niende kama boxer. Nilikuwa naenda kama sparring partner.
Yes.
Na sasa hiyo bado usisahau sijui rules za pro sana, ndio najifundisha.
Eh, ulituambia hapo. Hujazijua.
So hata pale nimeambiwa tutakupatia contract ya miaka 2, utakuwa kama sparring partner wa mafighter tuko na wao. Kama utadu poa unaweza ingia pro. Sasa ndio nikiwa pale nasoma rules, naangalia, naona vile watu wanafanya na learn. Of course, nilikuwa na team poa sana. Nilikuwa na among the best boxers in the world. Nika hiyo one month tulikuwa tuna train, 'cause mi niliingia, I think ilikuwa the last month ya sharpening ya sparring.
Okay. Oh, okay. Kabla competition.
Yes, kabla fight, yeah. So vile coach aliangalia akaona huyu msee ako poa, akasema si tufanye aje, sio msee tumpatie opportunity tuone vile anaweza do. Nikaambiwa ni sawa. Mimi nakwambia fight yangu niliambiwa nita fight one week before the event.
No time to prepare.
Si
Hauna promoter, hauna nini?
wameona naweza do poa.
Yeah.
Sasa ikabidi tu tupwe ndani.
Wacha tumtupe ndani tuone vile anaweza do.
Uingie hivyo.
Nikaulizwa kwanza, nikasema, nikaulizwa uko na nguo za kufight? Ah ah. Wale majamaa wako na trunks ziko juu. Mi sina hata short, sina nini, sina ring boot, sina nini. Nilikuwa na spar na spoti na viatu za sports. Pale wasi kila mtu ako na kiatu ya sport ni kiatu ya rodi. Mtu ako na ring boot ya sparring na mtu ako na ring boot ya fight. Mi sikuwa na hizo zote. Nilikuwa na kiatu tu ya spoti na nilikuwa nimetoka nayo wadhi.
Aha.
Yenye nilikuwa napiga nayo rodi.
Kitu kimeiva.
Yes.
Mbaya. So vile waliona ndio nakumbuka nikiwaambia nilipatia go swing bout. Swing bout unaambia una fight but hujui uta fight saa ngapi.
Utapigana leo.
Yes. But yes.
Hivyo tulia.
Unaweza kuwa the last fight ama unaweza kuwa the first fight, hakuna watu wanakuangalia.
Yeah. Yes.
So nilipatia goa, unaona sasa ile wasi uendaga break, fight
Yeah.
Aha.
zimeenda break.
Hapo.
Nikaambiwa ni aje?
Ingia.
Kwa kuna break ya 20 minutes, ingia.
Jaza hiyo dakika.
Promoter wangu akaona, promoter mwenye alikuwa ameni invite akaona, no kijana ako sawa. Fight yangu ilienda draw, sikushinda, nikapatiwa draw.
Okay.
Hata mimi sikuamini. So vile nilipata draw, nikarudi nikaenda changing room, coach akakama akaniambia, "You did a very good job. The boss is very yeah, and is very surprised."
Impressed.
Aha.
Nikamwambia, "Thank you." Akaniambia, We are willing to revert your contract." Nikamuuliza, "What do you mean?" Akaniambia, "We'll speak about that. Let the event finish and then we'll come back to that."
Tonga.
Si mimi nikarudi changing room, nikaenda nikasaidia wale maboksa wengine. Unasaidia, mimi nasaidia maboksa. Nikawasaidia saidia.
Na
Mimi hata sika fighter.
Kwani wewe ni nani hapo saa hiyo?
unawapiga bado.
Mimi ni fighter.
Na unawapiga bado.
Nikaenda nikasaidia vile nilikuwa nasaidia. Event ikaisha, tukapatiwa, mtu anapatia go one week ya kutulia, tukarudi kwa gym. Mdosi akakuja akasema, "From today you're no longer a sparring partner, you're part of the team."
We.
Yes. Nikatolewa ring boot mbili mpya, gloves pair tatu.
Ambayo ni mali yako.
Nikapatiwa gloves ya bag, ya sparring na ya pad.
Ndio.
Nikapatiwa mouth guard mpya mbili, nikapatiwa chupa ya maji na bag na nguo za train.
So what would you tell the young listeners saizi?
Na saa hiyo unaandika contract iko na do.
Haikuwa na do by then, but pia mimi sikuwa najua mambo ya do. Ni poa cause what I can say, kila kitu inakuwaga na time yake. Na at that moment I deserved that.
Okay.
Unajua kuna ile time unaonaga you deserve, I deserved that. Cause sikuwa najua kitu yoyote. Nilipatiwa go contract ya fight za kwanza tatu, kila fight nilikuwa napatiwa 120, 150,000. Unaona? Na mimi vile niliambiwa hiyo ndio ilikuwa do mob kwangu. Juu nimepatiwa hao na niko na dinga ya kuingia wera. Unaona
Na uko na wanchwani ni pesa ya Kenya.
Yeah, anaongea kuhusu Kenya shilling.
150. Na hiyo ni per fight.
Pesa Kenya.
Kila fight nikifight napatiwa 150,000.
And how frequent were the fights?
Between the fights, monthly nilikuwa napatiwa do.
Yeah, monthly. Ah.
Oh.
Nilikuwa napatiwa do monthly.
Sawa.
Juu hao nilikuwa nimepewa. Sikuwa nimepatiwa ati hao kali.
Kwa hivyo wewe ukiweka hiyo do hata una matumizi nayo.
Sina.
Sikuwa hata na sasa niko na mtoi, sikuwa hata na mtoi.
Aha. Okay.
Unaona, ilikuwa do yangu. Hakuna mse alikuwa ananiitisha do home. Unaona, mother alikuwa sha pass, budangu wako wera, bro yangu mkubwa, mi ndio watatu kwetu, au wengine wako wera.
Ndio. Oh, wako ya.
Do ilikuwa ni ya mine, unaona? So hii do ilikuwa sawa kwangu.
Yeah.
Yeah.
But as time goes, nikakam kurealize ule mse ako chini kwangu anapatiwa 600,000 Kenyan shilling per fight.
Maji. Ah! Katika ile
Mtu ako chini ya
Ule ako chini yako.
kimasumbwi.
Oh.
Si unajua mnaulizanaga, you sign the contract?
Eh, si ile mko yeah.
Yeah. How is it? Are you okay with it? Nikasema, yeah, I'm okay.
I'm okay.
Huyo mwingine nikamwambia, what about you? It's not bad, but I think maybe for the next fight I want to demonstrate and ask for better contract. Nikamwambia, how much is it?
Right now, yeah.
Akaniambia, alikuwa Mganda by the way. Alikuwa anaitwa Godio Kizito. Aliendaga US.
Okay.
Akaniambia, it's not too much. Akaniambia 600,000 Kenyan shilling.
Mtu wangu ulinyamaza. Unajua
Nilipo mara nne yangu.
ukashindwa rada.
Na mimi ni mkali kukuliko.
Eh.
It happened to me at the stock market, so I understand what happened.
So nikauliza,
Ehe.
Kwani unapigana ngumi gani ile mimi sipigani?
huyu msee kwanza alishindwa fight yake. Mi nilishinda.
Kwanza alishindwa.
Na mi sikuwa na train. Na yeye amepiga camp miezi 3. How come yeye alishinda fight?
Ehe.
Nikaona hii ni unfair.
Ndio.
Nikajua lakini sitabonga. Juu hata hakuna kitu na sikuwa by the way, sikuwa na ID ya Dubai, sikuwa na visa ya Dubai, sikuwa na kitu yote. Nikaona acha nikuwe mpole, kila kitu ikam. But unasikia God you come time yake.
Ndio.
So wale wasee nilisign nao contract, hata sikumaliza. Nilichezaga fight moja. Of course they pia wao walinipatia platform, but ile harakati ya kufight ya my next fight, by the way, my next fight mi ongega ukweli, nili lose my next fight.
Okay.
But nilipatia gomse mkali sana. By the way, mi husemaga if there's one test I was tested was my second fight. Nilipatiwa mtu wa Afghanistan. Mzee, niliingiaga na t-shirt ya white. Ukiangalia hata Facebook yangu wa leo, na that was 2012, sijaitoa. Vile nilivalisha gotu hiyo t-shirt hivi, ili turn red. Hadi kila kitu yenye nilipiganaga nayo.
Iko na blood stain.
Na kuwaga nimejiweka kama souvenir ni zangu.
Iko na blood stain yako.
Hadi gloves 2012.
Vile ulilimwa.
Yes, nilichukua nikaziweka kwa paper.
Kuna ufala.
Walai, niliziweka kwa paper.
Ukahifadhi.
Ukienda kwa Facebook yangu ndio nakuwaga nimeweka kama app, kama picha yangu ya nini ya Facebook.
Nitaiona. Profile, yeah.
Yes, a profile picture. Nilipigwa, ule mse alinipiga, nilikuwa naona sijui kama ushaambiwa na mtu move this way. Wewe umesikia move this way, but kwenye unaambiwa move hauwezi ona.
Oni.
Hivyo ndio nilikuwa.
Ulikuwa umefurafura huko.
Kufura ama nilikuwa naona. Hakuna kitu nilikuwa naona. Hakuna kitu nilikuwa naona. But thank God sijaipigwa KO, sijaistopishwa fight.
Ehe. Umesema jo.
Na bado ulitoboa.
Sijaipigwa KO mahali. Nilitoboa. Sasa hapo ndio manager wangu mwenye nimesimama naye hadi wa leo aliniona. Akaniita akaniuliza, how many fights do you have? Nikamwambia 2 fights. What? Nikamwambia 2 fights. Akaniuliza, you fought 6 round with a good boxer and you gave him a test. What's your name? Nikamwambia. Akasearch, akaona yenyewe niko na fight ya kwanza nilipiga draw, ya pili nimeshindwa, but nimefight poa. Akaniuliza, who is your manager? Sikuwa najua hata kuna kuwa na boxing manager.
Hata kubonga naye jo.
Nikamwambia, yes, I don't have a manager. Akaniambia, take my number, call me tomorrow.
Eh.
Na nikampigia, na huyo ndiye aliniinua kwa boxing.
Is your manager till now?
Yes, huyo ndiye.
Until today una fight weight gani?
Yes, lightweight. Nimeanza 61 kg hadi sahi, 14 years into boxing, in professional boxing.
Wow. Ushafika 60, eh.
Same weight, same weight category, sijaitoka. Nimeshinda award mingi, nimeshinda belt 3, nimekuwa na belt 3 with the same weight, and I'm still fighting in the same weight.
I want to go into, unajua mimi na love to boxing. I'm a boxing commentator, so I can tell you I have a special love for boxing somewhere.
Yeah.
Ilifikaje ukafika mahali wewe ni top contender for WBA?
Nilipigana 'cause kuna level ukifika ranking yako,
Yes. And by the way, you are ranked number what?
unakuwa by then nikipigania belt ya WBA Asia, I was ranked number 3
Okay.
Okay.
in Asia, full Asia.
Yes.
The whole of the continent.
Yes. I was ranked number 5, number 6 in Africa.
Okay.
So vile walikuwa wanaangalia contenders wa WBA, kuna kuwaga na champion na kuna champion, kuna ranked number 1, number 2 na number 3.
Fantastic. Yes. Number 2.
So I was number 3. Number 1 ako anataka kupigania belt because alikuwa anangojea kupigania WBC.
Okay.
Wakakataa hiyo fight. Number 2, I think yeye ndio alikuwa anafaa kuwa mandatory fighter.
Yes.
Alikuwa the main mandatory fighter.
After top contender amejitoa, huyu lazima akuwe mandatory sababu
Yes. Huyu ndio, yes.
Yeah.
yeye ndio alikuwa number 2.
Yes, juu huyo naye angeshinda hiyo fight, mi ndio ningekuwa mandatory number 3.
Yes, ungekuwa number 3
Mm.
Yes.
lazima.
So number 2, hiyo time nakumbukaga iliwaga immediately after COVID.
Yes.
Okay.
Mhm.
Akasema aezi ange fly because aliwaga ni Mfilipino. Ange fly from Philippines to Dubai juu ya COVID rules.
Okay.
Mm.
Because I think walikuwa wanapatianaga, unakumbuka zile mambo za zile walikuwa wanapeana
Majabu.
Pfizer, sijui nini, yeah.
bas.
Mm.
Kila country ilikuwa na rules zao. Kuna wenye wanataka ile ya Germany, ya US, ya China, ya nini.
Yes.
Yeah.
So
I remember.
Sputnik.
Dubai walikuwa wanasema, I think walikuwa wana swing between ya Pfizer na ile ilikuwa ya nini?
Mm.
Ngine nimesahau jina lakini there were two.
Ile US.
Yeah.
So ange fly. Nikapatiwa ile, yes.
AstraZeneca ama.
Yeah, AstraZeneca.
AstraZeneca. Ah, nilikwambia.
Uko juu mzee.
Nilikushow.
Uko juu.
Nilikushow.
Mimi siwezi kumbuka kitu yote juu ya mazile mangome nimepigwa.
Ah, wait.
Mm.
Unaona? Si opportunity yangu ikalanda hapo.
Mm.
Coach akakuja akaniambia, guess what? We just got an email from WBA. You've been given the opportunity to fight for WBA. Nikauliza, is it vacant?
Mhm.
Akaniambia, no, it's not vacant. And who's the title holder? Of course nilikuwa najua mwenye anaishika.
Yes.
Mhm.
Nilikuwa nataka saa coach aniexplainie. Unajua kuna zile boxing terminologies.
Yes.
Ah.
He's a good boxer. He has fought good fighters and he's good. But you know what? We have one advantage, home advantage.
Ndio.
We are at home
Mhm.
We are at home. Anatoka India, lakini and he's based in Canada.
and maybe he doesn't know you.
Mm.
So wewe tuna train. So nikaambiwa, think about it.
Na unacheza hapa hapa.
Do you want to fight for it? Do you want to take the opportunity? Nikasema, of course. I want the opportunity.
Yeah.
Na tukaanza camp. Tukaanza camp, tukatrain. Camp yetu ilikuwa noma, ilikuwa dead because nilipiga camp, ilikuwa almost 12 weeks.
Eh? 3 months.
12, yes, 12 weeks, yes.
Mm.
12 weeks nikapiga camp.
Hiyo si ilikuwa wakati watu kwa mabubble bubble wakati ya corona.
Yes.
Kwa hivyo ulikuwa pia kwa bubble yako.
Mm.
Na nilikuwa peke yangu.
Mm.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna kitu ilikuwa inanisumbua na kuna distraction ilikuwa hapo.
No distractions.
Camp ikakuwa poa, siku ya fight ikafika, tukaingia round za kwanza, za pili, ya tatu, ya nne. Actually that was one of my best fight. Nilimpiga KO round ya 7.
Ooh.
Was that your first KO?
No, that was my,
Okay.
Ah, ulimpiga KO.
yes.
Designer kuamka.
Hiyo ilikuwa the best KO of the year. Aya, niko sure.
I'm loving this confidence.
Yeah, that it was on a boxing forum.
I'm just loving this confidence.
Mhm.
Ilikuwa on WBA TV channel.
Platform, eh?
Mhm.
One of the best. It was one of the best, the KO of the year.
That year.
That year.
Yes.
Mm.
Wow.
Nilimpiga akaenda OC.
Eh, eh.
Ooh.
Iko ukienda kwa internet iko hapo, iko kila pale.
Hiyo lazima nitafute tonight.
Ah, tutatafuta, usijali.
Mm.
Iko kwa YouTube, iko wapi. I felt so good. It was a honor representing my country,
Okay.
Mhm.
raising my national flag high.
Mhm.
You feel fit, yeah?
Mhm.
Ikaimbwa mara tatu, mara ya kwanza,
Mm.
Ala, eh.
ya pili na ya tatu.
Mm.
Yes.
It's an honor, yeah?
And yeah.
Mm. And how different is the boxing environment in Dubai as compared to Kenya?
By then it wasn't the best environment, but especially 'cause boxing haikuwa imegrow, haikuwa imejulikana in Dubai.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
But with time, I would say Dubai is one of the best place now kwa sports, kwa boxing kwanza, 'cause ukiangalia, hata ukiangalia, ukienda kwa Google,
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm-hmm.
most of international boxers, most of them, they're based in Dubai.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Oh, okay.
For instance, Joshua last year, fight ya Joshua, tumecamp na yeye.
Yeah.
Oh.
Okay.
Yeah, I was in the camp with Joshua.
Mm.
Okay.
Against Dubois, ama?
No, hiyo amepigana Jake Paul.
Yeah, Jake Paul.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. Like last year, before he fought against Daniel Dubois, last year he fought to Dubois.
Yeah, last year he fought Dubois.
Yeah. Uh-huh.
Hii ya Jake Paul tulikuwa na yeye the same gym, alikuwa kwa gym yetu,
Okay. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Safi.
tulikuwa tunatrain na yeye, alikuwa anatrainiwa na coach wangu.
Okay.
Yes.
Mm-hmm.
Kuna maboksa wengi sana wako Dubai.
Mm-hmm. Mm.
Most of top 10 boxers. Yes, wako pale because Dubai
Mm.
Ah, safi.
is one of the best places to live.
Do you feel like it was the right decision moving to Dubai?
And than staying in Kenya for your boxing career?
100%.
Definitely. Hata mimi hivyo najua.
200, 200, yes. I will advise any upcoming boxer in Africa.
Ndio.
Leave Kenya, leave Africa, go outside. Because unajua in terms of unajua kama pro, you're fighting for money.
Yes.
Ile place hata ukipatiwa opportunity, the smallest opportunity, pale unaonekana na watu.
Yeah.
Ujue pale saa ile kuna fight ziko aired on so many platforms. Kuna boxing platforms, kuna sport platforms, kuna TV channels za huko na watu wanakuona. Then pia wase wa sponsorship wako pale. Hata ukipigwa sponsorship na kampuni moja, uko top. Imagine kampuni ya maji ikuje kuambie tunataka tu sponsor tu hii fight. Uambie, unajua wana sponsor the whole team. Unaona? Wakwambie tutakupatia $10,000. Unaona? Kwa hii fight. Kocha kuambia hiyo doni yako wewe chukua. Si hatuna shughuli nayo. Hiyo ni 2.3.
Eh?
Na hujalipwa.
Okay.
Na hujalipwa bado. 2.3 ukikuja nao Kenya ama uende place ingine na in Africa, Kenya si ndio wadosi, si ndio?
Eh.
Hiyo do ukienda nayo UG.
Ah, wewe ni Wewe ni kabaka mdogo.
Ai, wewe sasa si ndio? Hapana, wewe ni mdogo wa Museveni.
Kabaka, Kabaka Mutesa.
Museveni atakujua.
Eh, atakujua.
Wewe ni Ngoja nikupatie jina Kabaka Mutesa Mwangi.
Unaona?
Atakujua.
Ukienda Zimbabwe,
Huko sasa wewe ni Mugabe.
Wewe ndio mwenye huko.
Wewe ndio kusema.
Unaona? Ukienda Nigeria.
Nigeria sasa wewe ni Oga, uko na state yako tumekupatia.
Sasa unaona. Tusitaje Tanzania.
Uko wewe ni Odogu.
Tusitaje Tanzania, unaona? Na bado hiyo ganju ikikuja nao hapa home, Uko poa, unaona?
Bado uko comfortable.
Imagine ufight usign contract mbili, I mean usign ya miaka 2 na per year umepigwa fight tatu.
Okay.
So ile challenge inakuwaga sana ni how to move. Mi naambiaga, mi advice wase wengi, ukitaka kumove in sports usiende na ile mentality ya Makaveli analipo do ngapi,
Hiyo.
Eh, mimi nitalipwaje?
Ule nitalipwaje, Makaveli anaishi wapi?
Wrong mentality.
We endo ukisema hata nipatiwe fight bila do, bora nionekane.
Wacha nipigane.
Mimi napiga journey yangu. Mimi
Bora nionekane. Ile tu nikionekana, Trust me, akusagi mtu atakuja tu akuulize, "What's your name?
Things will happen.
Who's your manager?"
Hiyo swali iko. Itakuja.
Hiyo swali iko.
We focus tu.
Na kuna mtu anataka mtu kama wewe.
We focus. Na kuna mtu anatafuta mtu kama wewe, unaona? Na hata kama itaiva hiyo siku, as long uko pale, uko na patient na unafanya the right thing, trust you me, siku yako itakam. Na hiyo tu ndio mi najua, 'cause me I've seen it. Nimeona wasee wengi. Naweza kunemia pia maboksa wengi sana. Okay, sitasema ati nimewasaidia, but I've been source yes.
Part of their journey, yes.
Mtu anakuja tu na ile ameamua ndaka mkutafuta, lakini whatever happens happens, But kwa mentality yangu najua itajipa na wako poa wengine, hata wako poa kuniliko.
Happens, yeah.
Unaona? 'Cause mi najua Africa tuko na talent.
A lot of it.
Mimi I'm not one of the best. No. Mzee, kuna maboksa wapoa huku.
I like the way you're putting that.
Kuna maboksa wapoa Africa. Kuna boksa hata naambiwa nitapigana naye, nasema ai, hapana.
Baba nanipeana.
Ah,
Eh, hapo ni ngumu.
hapa hapana.
Hapana.
Unaona? Ni vile hatuna opportunity na hatuna wana platform. Unaona? But unajua sitakai kuweka blame yote kwa gava. Hata anasema watu tu mtu ajitume naamini kila kitu ita happen at the right time.
I would like to know, in your journey, wewe ukienda kule Dubai, ukiwa nje ya Kenya, what is it you miss most about home in your professional journey? Kwa unajua ni Mkenya. Kuna kitu wewe ukioga kule katika ni nini you miss kuhusu home? Anasema, "I can't wait to go back home."
Road ya huku.
Road.
Tulikuwa tunapiga road ingine inaitagwa around the world. Kocha akikwambia tunapiga road ya around the world, mzee, jua mnatoka Kenya Prisons, mwende Kiambu.
Ya Ruiru.
Yes. Mwende Kiambu, mtoke Thindigua, mpige hiyo ndani ama
Naiona vizuri, unajua ni environment mimi naishi, so naiona.
Bas. Ama waambie mnatoka Ruiru, kutoka Piri, mpige mguu.
Piri ni prison.
Eh. Ah, okay. Ngoja nimalizie hiyo jina. Mnatoka pale Ruiru Prisons, ile kwa pale Gitothua.
Ndio.
Eh, Gitothua, yes.
Yes. Mwende na barabara ya Ruiru yote straight kama dinga.
Yes.
Mshikie Ah, shortcut ya nini?
Ampitii shortcut. Kama dinga.
Ah, kama dinga.
Hivyo tu.
Eh, na kocha kona bike.
Ah, sasa ni kukubakia tu instruction. Kimbia.
Na ukislow anakuja, kwani kuna mchezo?
Anakwambia opponent wako ana train pali yako, he's doing better than you.
We, twende nalo.
Mnapiga barabara ya Thika Road, mkikuja Nairobi,
Eh?
mnafika, mnapita Gedho.
Aha.
Sasa mimi nakwambia before, unakumbuka pale palikuwa na zile garage za kitambo?
Eh, naziona mimi.
Pale Gedho pale.
Pale Gedho. Pale palikuwa na swamp.
Napajua.
Eh.
Mnapiga U-turn hapo,
Eh?
We.
mnarudi vile mmekaa, mnaenda.
Karibu na reli pale.
Basi.
We.
Eh.
Hiyo inaitwa round the world.
Oh, yani
Around the world. Hiyo ni kujua nchi yenu. Yeah.
And
Jua nchi yako.
Na hiyo ndio una miss.
Hiyo ndio mimi miss.
Kuna ufala.
Juu unajua kwa nini? Kila kitu Dubai ni modernized.
Yeah.
Napiga road ingine sionagi, ni refu lakini una enjoy. Iko carpeted.
Sasa unashinda road gani?
Iko na carpet.
Mimi nataka kwenda round the world bana.
Unataka kwenda upate kipothole mahali ufanye eh?
The rough terrain.
Hata dinga ikumiss tu kidogo.
Eh, kidogo usikie.
Utukanwe na donda.
Yes.
Ehe.
Akwambia unacheza na maisha yako.
Cheza na maisha wewe.
Pale hakuna mtu anakuongelesha. Pale hata sasa unakimbia Dubai unapigwa picha na msee. Ukiendaenda ukipumzika pale kuna maji mbele. Ujue Dubai kuna maji kila mahali na ni baridi. Unapiga maji.
Kwa tap water tu.
Iko kila mahali.
Lakini maji baridi.
Na ni baridi ya kukunywa na ni baridi.
Yaani unasikia fit ukikunywa, mambo Ulaya.
Unaona? Ukichoka kuna place ya kutulia unakaa, unatulia. Unajua watu, unajua mimi pale mimi na train. Kuna watu wanapiga for fun. Kuna watu wamepiga pale, tuseme ni couple wamekosana.
Okay.
Wanashikana mkono wanaenda ma nature walk.
For a walk. Yeah, nature walk.
Unaona? Mi pale niko road, wale wamesimama, kuna place ya maji maji hivi wanakata maji.
Mtu wangu. Sasa unapiga rodi mtu wangu, ni ngoma gani unasikiza? Mimi nishakuona.
Sipigagi ngoma yote.
Hakuna ngoma.
Yeah.
Uvai hata headphones.
Mi niko focus.
Wewe ni nature.
Niko focus. Kwanza inanipatia, nakumbukaga tu home na shida nilipitia na vile watu wengine wali demotivate wakaniambia siwezi.
Na nikiuliza wewe fightaje from wewe fight position gani?
Sauti po.
Uko southpaw, uko orthodox, unapiganaje? Ama wewe kote kote uko ndani?
No, nilianzaga na southpaw but nikavunjikaga kidole.
Aha. Okay.
Oh.
Nilivunjikaga kidole ya left.
Left.
Na in 3 months nilipigwa na mlango ya balcony mzee.
Sana sana watu huvunjika kidole ya katikati.
Kulinyeshaga mvua. Unajua mlango ya balcony vile yu kwama kwama.
Eh. Na ni kama kila mahali mlango ya balcony huleta tu
Kukanyesha maji.
Inakuwa watu na blanda zake.
shida.
Mimi nilikuwa nimezoea kubishana na ile mlango.
Ehe.
Kumenyesha, kumenyesha juu ya vumbi.
Mabishani ya nini?
Unajua vumbi ikiingia inakwama.
Oh,
Inakwama.
So hiyo day kulinyesha. Mimi nimeenda kushika mlango, si vile mimi nashikaga mlango hivi, nimeshikilia ile reli ya balcony, nishike mlango nivute hivi. Ilienda yote.
ulishikanisha na mkono.
Ilikuja mzima mzima.
Yote. Nilifanya operation kidole. Hata sasa haija recover.
Naona hapo.
Ukiangalia, nilifanya kitu inaitwa bone construction. Ilichukuaga almost 6 months.
Eh.
The challenges, eh?
So kocha akaniambia, nani anakwambia?
Sasa hiyo 6 months out train.
Ah?
Nikaanza kuingia gym kwa nini?
Wewe unafunga kidogo, boom, boom.
Lazima.
Nili change, nili switch stance. Sasa hapo nili switch.
Oh, sasa?
Nikaanza mkono
Okay.
Ah.
mkono moja.
Sasa nichukua.
Na nikazoea. Na nikaona it was a good challenge also because saa hii nikianza fight mwanza na ile side sijazoea, alafu na switch side ingine.
Alafu ndio unarudi kwako. Kwa hiyo usham confuse.
Ukiswitch umeconfuse mpaka opponent.
Sasa nashindwa ni aje kunaendaje huku. Yeah.
Now, ever since you moved to Dubai, did you ever have to change your fighting style?
Yes, big time, because when I was here, I was in amateur.
Okay.
Okay.
It's a very, very big, it's a big difference between amateur and professional.
Big gap.
Professional.
You switch because from amateur, in amateur you fight 3 rounds. In professional, you start from 4 rounds, 6 rounds, 8 rounds, and 12 rounds. My first fight, honestly, I thought I was fighting for 3 rounds. Because you remember when we started, I said I didn't know much about yes, rules,
About boxing and the rules, yeah.
And the rules, yeah.
yeah. So when I went there, I was told you're fighting for your first fight. Itakuwa ni, it's an easy fight, but I didn't know that I was going to fight for 4 rounds.
Okay.
On my mind, I thought I was fighting for 3 rounds.
3 rounds as usual.
So honestly, vile niliambiwa, no, I knew I was fighting 4 rounds, but on the back of my mind, nilikuwa nafikiria maybe they might revert because I'm a new
Kuna round moja ingine. Yeah, you are novice, yeah.
And to, yeah, you're a new entrant, and at the
Yeah.
in this field.
same time,
Yeah.
Yeah,
the three rounds that you're used to, at least to keep you
I thought they might sympathize.
There's no
comfortable.
Yes.
sympathy here.
Yes.
Sympathy ya ngumi asijaona.
Na huyu msee ako na experience.
Yes.
I was thrown to the dogs and it was 4 rounds. And yeah.
And the memory is not so good.
And ukiangalia who has been your toughest opponent?
Because of time, man. Time inatupa. Maze time. Hey.
Vitu tamu tu wanaoisha tu.
Manze.
Toughest opponent.
Toughest opponent alikuwa my second fighter.
So far.
Hiyo second fight.
Hiyo
Huyo sema
Yeah.
mpaka umeiongelea
alikupiga sana.
Alikupiga vibaya.
tena. Mpaka hiyo picha hizo nguo umeweka kwa
Huyo muhindi.
Mpaka leo.
Yes.
Facebook hizo, that was your toughest fight.
That was my toughest fight.
Okay.
That was my wake up call.
Wake up call ndio hiyo.
And your boxing idol ni kina Floyd Mayweather, kina nani, yani who is that boxer that you admire?
No. Who are these?
Jack Jackson.
Jack Jackson.
Yeah, he's among the first boxers in the world back in the colonial time.
Yes. Mhm.
Ye hakuwa anapigania fight. Alikuwa anapigania freedom yake.
Aha.
Okay.
Kwa walikuwa wanawekwa na wazungu.
Ehe.
Time walikuwa wanapigania, ilikuwa ni wheat farmers in USA.
Yeah.
Aha.
Yes.
Mazee wewe Joe, uko na
Yes.
You know your history.
Yes.
Yani alikuwa na fight tu atoke kwa hii.
slavery.
And good thing about him and bad thing about him. Yeah, akipigana alikuwa anajua utashinda nini. Anasema anataka kuwa bibi mweupe.
Hiyo tu.
Wow.
Sasa blunder gani hii sasa?
I want to marry a white woman.
Yes. Bad thing about it, alifungwa na the so-called government by then, akakufia jela.
Oh.
Actually, when Obama came into power, yeye ndiye alicall out mwili yake itolewe kwenye walikuwa wamezikwa,
Tole.
Exhumed, eh?
yeah, ipatiwe familia yake, and he was buried in yeah,
Oh, we have some proud history, man. Umesema anaitwa nani?
Joe
Jack Jackson.
Jack Jackson.
Jackson.
Jack Jackson.
Yeah.
And
I'll read more about him.
I've read about him, yeah, I know.
what has been the biggest lesson boxing has taught you so far?
Patient.
Okay.
Yeah. Patient, to be humble. Yeah. Because
And saizi ni nini iko on your cards, on your agenda, on your cards, what's next?
I have my next fight is on March, end of March, in Rwanda. Of course, I have some of Kenyan boxers who keep calling me out.
Yes.
I have one Nigerian fighter who keep calling me off.
Uh-huh.
I have another Ugandan fighter who keep calling off. Wako on my radar because they are doing good.
Okay.
Mmoja nishapigana naye, ni best yangu pia.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio.
So but unajua ni busy. Anasemaga lazima, yeah, it's not personal.
It's never personal.
Uh-huh.
Ye ni call out, hata mimi ndam call out.
Acha nikuulize.
Yes.
Yaani unaweza kutana na mtu tu kwa
Ni nani huyo?
Anaitwa Onyango.
ring. That's the biggest thing mimi najiulizaga.
Oh, Onyango.
I've even been telling Peter, he's an ardent boxing fan and a commentator, and he also boxed a bit in his time.
Yeah.
Ah, lakini siwezi rudi, siwezi jaribu.
Ndio.
Yeah.
So mimi namwambiaga, how do you go into a ring? You fight with someone, then you come out and you're friends.
You shake his hand.
It's never emotional.
Yeah.
Hey.
There's no attachment.
It's never emotional. Yeah.
Mi naweza unaona hiyo siku tumepigana mangumi? It's the last time tumeongea hii dunia.
Hapana kupanda ring. Mimi niliambiwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Coach Kim. Nilikuwa najaribu kurusha rusha tungumi twangu pale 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 nikalemewa kidogo.
Aweni jeshi ya palpal.
Sasa Coach Kim aliniambiaje? Wewe unaona hapo kando ya ring kabla upande hizo stairs za ring, wacha feelings hapo.
Yeah, yes. Ah. Same sentiments from you? Feelings zinacho hapo kwa ngazi?
Kwa ring kwanza before on the training.
Before was a fight, usipande hii ngazi na feelings.
Yes.
Utapigwa.
Hebu kwanza
Ukishamaliza okota feelings zako ukienda.
Unapiga kwa knockout, mwenye amekupiga knockout anakuamsha.
Nakuinua.
Aya, Nick, hebu kwanza address huyo mwenye amekuwa akikucall out.
Yeah.
Yeah.
Anaitwa Onyango. Anajijua, nikisema Onyango anajijua. Tulifight naye kitambo and ilienda vile ilienda.
Ndio.
Amekuwa kini call out tupigane.
Ndio.
Onyango, tafuta manager wako.
Ndio.
Tafuta Kuka.
Ndio.
Kaeni chini.
Ehe.
Mnataka fight?
Frankie Mbenzi.
Yes, niko ready.
Ndio.
Na Ndolo.
Ehe.
Kaeni chini.
Ndio.
Yes, Mr.
Niko ready. Nitumieni contract.
President.
Yes.
Tume contract.
Uko tayari.
Yes. Niko ready. Yes.
Onyango wewe. Wewe Onyango, umesikia?
Na Kuka ukitaka hii clip Makaveli akiita Onyango, ongea tu na mimi
Yes, nitakutumia.
Safi.
nitakupatia hiyo clip ukiitaka.
Yes.
Unaweza kamera yako ni hebu point pale. Wewe Onyango wewe.
Onyango, umekuwa ukinitafuta sana kwa maredio
Ndio.
Ndio.
na kwa interview zako zote. Mi nimekuita.
Ile.
Tuma manager, ongea na kina Odhisa, kina Kuka, ongea na Prezo, Ndolo, mwambia niite, niko ready.
Kwisha.
Anytime.
Kwisha.
Haya.
At your comfort zone.
Ala.
Yes.
And I'm ready to be the commentator of that game.
Asante sana.
And
Kuka.
Yeah.
please, kuwa hapo.
Eh?
Kuwa the main commentator.
Bwana.
Hata wewe.
Unataka a witness.
Yes.
Yes, I want that fight na sauti yangu ndani.
Yes.
Safi.
Yes, Kuka hiyo tutaongea kando, najua wewe ni mtu yangu. He's a very big friend of mine.
Yeah.
Kuka Kwa nipatia magig sana za boxing, and that is how I've grown as a boxing commentator pole pole until where I am today.
Yeah.
At least, yes, Franklin Mbenzi
Mpenzi Franklin ule wa Ingwe, ule wa Ingwe ya Matere.
Yes.
Kuka.
Huyo.
Yes.
Ni fan wa ball mbaya pia.
Sana sana tunakutananga naye kwa hiyo wing
FC Leopards,
Ah, sawa.
ya kandanda.
very good friend of mine. Na asante sana Nick Makaveli Mwangi for at least umenipatia interview ya kwanza of the year.
Bana, na tamu sana.
This will be a very special interview for me. Nasema hiyo ndio nilianza nayo 2026.
Yes, na itakuwa mwaka poa.
Yes.
Asante sana.
Yeah.
Amin.
Nashukuru. And hivyo ndio kitu interesting uisha. Unaangalia 1 hour, 1 hour inakuwa ni kitu kidogo sana.
Na mimi nakuanga mluya wa hii chama yetu hapa ya SportyExpress. Sasa washaanza kucheka. Hatuwezi wacha utoke studio bila kutoa salamu. Ungependa kusalimia nani papa?
Lakini Diamond.
Nini?
First of all, ningependa kugotea mafans wangu wote wa Kenya pali wako.
Yes.
Mtu yote anajua ni fan wangu. Ni wengi sana, nikianza kuwataja ni wengi.
Itakuwa
Kwanza base yangu kuna kwanza
Hata kuna wale hujui majina.
base yako.
base yangu ya Ruiru, Ruiru base na wase wa Ruiru Professional Boxing Commission, na mabeshte wangu wote.
Yes.
Niko na mabeshte wangu sana wamenishikilia.
Yes.
Niko na mafan pia in Eastlands. Nimekuwa mtu wa wadhi sana.
Ala.
Niko na wase wa Gikomba mafans wangu sana.
Yes.
Sasa ile time yote napigana, wakosagi kukuja.
Yes.
Okay.
Familia yangu, they've been supportive since I started boxing. Budangu, masizo wangu na bro yangu na pia mama yuni support.
Ah.
Ah.
Huyo asipokusupport ndio utaumia.
Ndio utaded. My friend.
Very, very important.
Hapo ndio unataka kuded.
Yes.
Ukiacha support ya huyo.
Yes.
Very important.
Kweli.
Yeah.
Sababu sasa ile unaumia, yeye ndo anaumiaga zaidi, lakini hakuambii.
Yeye ndio nurse. Yeye ndio nurse.
They do a lot of work for us.
Kweli.
Hata tukionekana tumeng'ara hapo nje, si ni machamp. There must be
Yeah, we met.
Yeah.
Yao tu.
that special lady somewhere anafanya tuonekane tunakaa vizuri.
Safi sana.
Yes. Thank you very much.
Thank you so much for having me.
Asante sana and karibu next time. When you win a fight, I promise you, when you win the next fight,
Thank you. Yeah. Yes.
utarudi hapa after that win, nikumbushe watu, you remember the first interview. Basi tushapiga mtu tayari.
Yaani in other words ukishapiga Onyi ukam.
Tukipiga Onyango.
Ukishapiga Onyango,
Si mtapatana hapo, tutakuwa hapo kwa commentary.
Tutakuwa hapo ukiona.
of course.
Yeah.
Sasa wewe kama hapa hapa, alafu tuna call out the next opponent.
Ukishapiga Onyango, tuna schedule interview hapo hapo after the fight.
Yeah.
Exactly.
Namwambia mdosi wa spoti angalie boxing pia.
Aha. Ati?
Yes.
Mdosi wenyu pia angalie boxing.
Ndio.
Umesema ni rafiki yako.
Tulikuwa kwa ile ya Kalakoda tulikuwa.
Tulikuwa ndio tumeanza.
I don't know if you heard of it. You were among the sponsors.
Yes, I wasn't among, I was invited to be among the guests,
Yes. Yeah.
Aha.
but unfortunate, I had some problem with the immigration.
Oh, okay.
Okay.
Oh, wakati hiyo.
Yes, they had to be sorted and still I was away.
Okay.
Okay.
So unajua singe fly kutoka kwenye nilikuwa.
No, haina mambo.
Yes.
Lakini tulikuwa hapo. Na tutakuwa kwa hiyo ya Onyi.
Yeah.
Na mkuje.
We have to be there.
Haya.
Thank you.
Ladies and gentlemen, that was Nicholas Mwangi Makaveli, our professional boxer based in Dubai. Na unajua ni mtoto ya dheka dheka huko kwetu.
Hello.
He's been in the house, he's graced this day, and we are really happy to have him on the ground. And kabla nimsindikize, you will have a little interval kabla nimsindikize Mwangi. Thank you very much, Mwangi. Thank you very much, everyone out there. It has been a great evening.